Ukitaka uone uaminifu wa Mungu katika maisha yako, ukitaka uone Mungu anatokeza mambo makubwa ya ajabu yanayoshangaza ulimwengu, katika neno hili, neno linatuambia ni habari ya kuwa mtiifu. Amen. Utii. Ukitaka umuone Mungu, uone mambo makubwa kwako akitokeza kwako mwenyewe, katika jamii inayokuzunguka na kwa watoto wako, hata kwa wajukuu wako, kulingana na neno linavyosema, kuanzia kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne, kwa neno la Bwana uwe mtii. Na jambo la pili, uwe mnyenyekevu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maneno haya, uwe mtii, uwe mtii kwa Mungu na roho ya unyenyekevu, utaona maajabu ya Mungu. Ukiwa mtii, kulitii neno, kumtii Mungu, utaona maajabu yakitokea. Na tena kuwa mnyenyekevu, maana mara zote Mungu anawatazama watu wanyenyekevu. Haleluya! Wanamvuta Mungu sana ili Bwana afanye kitu kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo kwa neno hili ambalo Isaya amelisema katika huo mstari wa 19 na wa 20 ya kwamba mkitii mtakula mema ya nchi. Neno halibadiliki, liko vile vile. Kama neno linasema nikitii lazima nile mema ya nchi, asema Bwana wa majeshi. Lazima niangalie sasa nitaishije mbele za Bwana ili niweze kuwa na roho ya utii kwa Mungu. Haleluya! Na kumwamini na kunyenyekea, maana neno linasema mkinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ili aweze kuwainua. Hiyo ndiyo siri ya Mungu. Kama unataka umwone Bwana akifanya mambo makubwa katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Kama unataka umwone Bwana akifanya mambo makubwa katika kazi yako, ofisini mwako, ukitaka uone maajabu yake, wewe umtii Mungu, uwe na roho ya utii, utainuliwa. Hata kama ulikuwa ufahamiki, hata kama ulikuwa hujulikani, hata kama unatoka katika ukoo usiojulikana, Bwana atakuinua, Bwana atakufanya ujulikane. Hiyo iko wazi. Ukiangalia maisha ya Yusufu kule alikotoka, ameenda kama mtumwa, lakini alipofika kwa Misri, yule kamanda wa Farao alimpata kwa kumnunua, mtu aliyenunuliwa, mtumwa wa kununuliwa, akafikishiwa katika nyumba kufanya kazi za ndani, lakini matokeo